Tuelekee katika kaunti ya Mombasa. Serikali ya kaunti ya Mombasa imezindua kampeni mpya ya usalama barabarani inayolenga kupunguza mwendo wa kasi na ajali za barabarani. Kampeni hiyo ya wiki 4 iliyopewa kauli mbiu "Wewe unadhibiti mwendo, mwendo huamua matokeo", inalenga kuhamasisha madereva kuhusu hatari za kuendesha kwa kasi kupita kiasi. Takwimu zinaonyesha kwamba watu kati ya 80 na 90 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na ajali za barabarani kwenye kaunti ya Mombasa, huku watembea kwa miguu nao wakichangia zaidi ya nusu ya vifo hivyo. Afisa mkuu wa uchukuzi na miundombinu Mhandisi Ali Sharif anasema hatua hiyo ni sehemu ya juhudi za kaunti kuimarisha usalama wa watumiaji wote wa barabara.
Wapita njia wetu pamoja na wapelekaji magari, tuktuk, bodaboda na matatu wanafuatilia sheria za barabara na wanatuhakikisha kwa kuna usalama kwa wapita njia wote na watumizi wote wa barabara Mombasa. Na tumefanya miradi kadhaa kulingana hii. Mwanzo tumeanza kujenga ama tuko karibu kumaliza kujenga cycling lane ya kwanza ya watu kutumia baskili kule Nyali Links Road Mombasa, na nadhani mkipita mtaona ile progress ambayo kwamba tumeweza kufanya ili kuhakikisha tuna separate wale watu wanapeleka baiskeli na wale watumizi wengine wa barabara ili tupate usalama kwa wapelekaji baiskeli Mombasa.
Tunashukuru sana, imeanza hii kazi kabla hata haijaja Grandbag, na imekuja Grandbag, tumemshika mkono, ametushika mkono mpaka tumefika hapa leo. Mungu awaweke nyote ambao mnaongoza mambo kama haya, na naombea Mungu kaunti kwa mambo yatakayo kuyafanya kutusaidia sisi matatu na tuktuk na bodaboda.
Ningeomba madereva wote hapa Mombasa waweze kutii huu wito wa kupunguza mwendo wa juu kwenda kwa mwendo wa chini wa kilomita 30, ambapo wataweza kuokoa maisha ya watu na hata kuokoa hilo gari lenyewe wanaloliendesha.